Naam, hayawi hayawi hatimaye yamekuwa leo hii kutokea pande za Buza. Mashabiki wa Simba na uongozi wa Simba kwa ujumla ukiwa unafanya ufunguzi wa Simba Day, ufunguzi wa Simba kuelekea siku yao ya Simba Day. Na leo hii nimekutana na shabiki na pia ni mwanachama wa Simba Sport Club ambaye ni Kisugu, mzee wetu, heshima yako.
Asante, nashukuru sana, tuko salama, tuko na afya njema. Jambo kubwa ni kumshukuru tu Mungu.
Okay, tumeweza kuona pilika pilika za hapa na pale zikiendelea na hatimaye siku yenu inakaribia, na leo hii mko hapa Buza kuelekea kwenye ufunguzi wenu wa Simba Day. Ukiwa kama shabiki wa Simba, unaliongeleaje swala la siku ya wananchi ilidolola? Je, kwa upande wenu ili swala nyie mnataka kulizungumzaje au kitu gani mtaweza kuahidi wanajamii wafanye nini ili waamini kwamba mtafunika lile pengo ambalo lilipelea kwenye siku ya wananchi?
Niseme tu Simba itabaki kuwa Simba na nilisema Young Africans itabaki kuwa Yanga. Yanga walikuwa na mipango yao, Simba nasi tuna mipango yetu, lakini mipango yetu mikubwa kuhakikisha kwamba wana Simba wanapata furaha wote, na ndio maana viingilio vikawekwa reasonable kuhakikisha kila mmoja anapata nafasi ya kuja kuona timu yake siku ya Simba Day. Kwa wenzetu kama tamasha lao lidoda, nafikiri tayari imeshadoda. Si wakati sana kwangu kulizungumza sana. Kikubwa cha kwangu kilichokuwa mbele sasa hivi ni kuhamasisha kuona kwamba wana Simba wenzangu wanachukua ticket ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa ili kuona kana kwamba jambo la Simba linakwenda vizuri na linakwenda sawa sawa.
Jana ilikuwa siku ya mnada wa kibegi. CEO wa Simba aliongelea kwamba kuna mchezaji atatoa jezi kwa ajili ya mashabiki. Kwako wewe unaweza ukalizungumziaje hilo swala?
Kwangu ni jambo jema, pia ni jambo zuri. Pia tunalisubiri huyo mchezaji ambaye atakayekuja mbele yetu kuja kunadi jezi. Ni jambo litakuwa zuri zaidi. Lakini niseme tu jana tumeona Simba wameonyesha mnada, imeuzwa jezi ya Mheshimiwa Rais, imeuzwa jezi ya Mheshimiwa, imepigwa mnada jezi ya Mheshimiwa Spika wa Bunge. Lakini nichukue nafasi hii mimi kama nikiwa mwanachama wa Simba kupitia tawi la Simba Makini, pia nilipongeza sana tawi langu Simba Makini, kwa sababu katika ule mnada wa jana tawi langu la Simba Makini lilifanikiwa kununua kile kibegi ambacho kilichokuwa kina trendi sana kwenye minada. Kilipigwa mnada kwa milioni 2 nafikiri na laki 5. Tawi langu la Simba Makini chini ya mwenyekiti wangu Hussein Kita pamoja na katibu na Frank Rweyemamu walipambana kuhakikisha kwamba na sisi tunaingia kwenye record ya kuweza kununua kile nani, no sio kibegi, kununua ile fulana ambayo Mheshimiwa Spika ndio ambalo liliandikwa jina lake. Tulinunua kwa milioni 2 na laki 5. Sasa kimsingi niweze kusema tu jambo la mnada ni jambo zuri, pia ni jambo jema. Jana Simba Sports wamekusanya zaidi ya milioni 26 kwa mnada, na kwa maelezo ya CEO pamoja na management ya Simba, kile ambacho walichokusanya kupitia ule mnada wanakirudisha kwa watu ambao wenye shida, kwa maana kwamba wanakwenda kusaidia moja ya sehemu ya wagonjwa katika maeneo ya Muhimbili. Kwa hiyo niseme tu jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo la kujivunia, na pia kuwa ndani ya Simba ni fahari kwangu. Kwa hiyo kama kuna jambo lingine linatengenezwa kuhusu mnada, kimsingi watu wa Simba tuko makini na tunalisubiri kulipokea.
Okay, mzee wetu Kisugu, ukiwa kama shabiki wa Simba, mna mipango gani kuelekea ufunguzi wa Simba Day na pia kuelekea kwenye kombe la hisani ngao ya jamii? Ukiwa kama shabiki, hili swala mnaliongelea?
Kimsingi tumejipanga. Kimsingi tumejipanga sana na tuko vizuri. Kwa ripoti ya msemaji nafikiri vijana kesho watakuwa wameripoti, na tarehe 6 tutaelekea kwenye Simba Day. Tukitoka hapo tarehe 10 naamini kwamba tuna mchezo wetu na Singida United au Singida Big Star. Maana yake kwamba tunazungumzia ngao ya hisani au ngao ya jamii itakayofanyika katika uwanja Mkwakwani mjini Tanga. Kimsingi tu niwaombe tu wana Simba, twendeni Tanga. Niwaombe wana Simba, twendeni Tanga tukachukue taji ya kwanza, maana yake ngao ya jamii, kwa sababu miaka miwili iliyopita tulipoteza haya mataji yote. Kwa hiyo nafikiri kwamba tuko vizuri, tuko sawa sawa, wachezaji wako timamu, naamini kwamba tunakwenda kufanya jambo kubwa sana Tanga.
Okay, mzee Kisugu, unataka jezi ya mchezaji gani kutokea Simba Sport Club ipigwe mnada?
Jezi mimi nafikiri ya mchezaji yoyote ya Simba ikipigwa mnada itakuwa sahihi, kwa sababu kila mchezaji wa Simba unamuona ana thamani kubwa mbele ya mashabiki. Kila jezi ya Simba, mchezaji wa Simba anapokelewa kwa kikubwa sana ndani ya Simba. Kwa hiyo kikubwa niseme tu, jezi ya mchezaji wowote itakayopigwa mnada, mimi kwangu itakuwa jambo zuri, jambo jema.
Okay, unatamani utambulisho wenu uwe katika muundo gani? Maana tumeweza kuona hii wiki mmeshaanza kuiteka na mshaanza kuchafua hali ya hewa. Je, unategemea utambulisho wenu uweje?
Mimi nafikiri watakachopanga kiongozi Ndicho ambacho mimi jambo nitakalipokea sana. Unajua kwenye hizi timu lazima uwe na nidhamu sana. Unapokwenda kuona umeuchagua uongozi kuwepo madarakani, maana yake mmewaamini katika utendaji wao. Kwa hiyo mimi kwangu binafsi sina wasiwasi wote juu ya uongozi wa klabu ya Simba. Kile ambacho atakachokaa management wakapanga vizuri, wakakiona kukileta kwetu, sisi kama wana Simba kazi yetu kukipokea na kukisupport.
Okay, leo kikosi kinarudi nchini na tumeshatoka kwenye pre-season hivi, ukiwa kama shabiki wa Simba, je, tutakuona ukienda kuipokea kikosi chako?
Yeah, hilo kwangu halina shida. Mimi nafikiri nimeletwa duniani kwa kazi hiyo tu kuhakikisha kwamba kuisupport Simba. Na ndio maana leo tuko katika viwanja vya Buza, kesho ambapo tutakapotangaziwa tutakwenda, na kama tutapewa nafasi ya kwenda kuipokea timu yetu, hilo kwangu halina shida.
Okay, shukrani mzee wetu. Naam, huyu alikuwa ni MZEE Kisugu ambaye ni shabiki na pia ni mwanachama wa Simba Sport Club. Leo hii kutokea pande hizi za Buza tumekutana naye na tumezungumza mengi kuhusiana na Simba na kuelekea siku ya Simba Day. Ole na usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii.